Kila mmoja duniani amezaliwa na umuhimu wake, na pasipo yeye huenda kuna mambo yasifanyike. Sasa kulingana na umuhimu huo, Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Simba wa Nyika, kuna namna ambavyo nayaona madhara ambayo yanaweza yakatokea endapo Mungu akasema namchukua Diamond Platnumz leo. Yani kwamba mimi bwana namchukua, amefanya kazi imetosha, si ndivyo? Sasa kuna madhara ambayo yatatokea hapo baada ya Diamond Platnumz kupotea katika uso wa dunia. Ushaelewa kitu? Kitu cha kwanza kabisa tukumbuke ana Wasafi Media itapotea. Yani itakufa kabisa yani, kwa sababu yeye ndio yuko na more powerful namna ya kuiendesha. Unajua siku zote mwenye uchungu wa mali ni yule aliitafuta, si yule ambaye anakuja baada. Umeelewa? Vitu kama hivyo. Lakini cha pili, watu wote waliopata umaarufu kupitia yeye watapotea. Watapotea kabisa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hivi, Diamond Platnumz sasa hivi ana ukinzani, ana ushindani na wengine wakina, kuna wakina Alikiba, kuna wakina Harmonize. Sasa unafikiri itakuwa kwa vipi? Kwa machawa wanaenda wapi sasa wakati yeye tayari kashapotea, hayupo tena kwenye uso wa dunia? Hiyo hatari. Lakini kingine mwambie watarudi kulima. Nazungumzia machawa watarudi kuzima. Watarudi kulima. Sasa hapo sijui nazungumzia kina Mwijaku, si Baba Levo, sijajua kwa vipi. Lakini kingine ni kwamba muziki utashuka sana. Ni kweli muziki utashuka kwa sababu moja ya msanii mkubwa ambaye anatengeneza chachu au anafanya muziki kuwa mkubwa ni Diamond Platnumz. Na hii competition tunayoiona wanafanya kucompete ni kwa sababu ya yeye ana ile nguvu. Sasa akitoka itakuwa ngumu kwa sababu tayari Konde Gang itasimama yenyewe. Sasa nani atakuwa mshindani wa hiyo kitu? Itakuwa ngumu sana. Lakini pia Ali na Harmonize watapotea pia. Hiyo ni utabiri sasa, sijajua inakuwa kwa vipi, lakini iko hivyo kwamba wanaweza wakapotea kwa sababu hao watu wawili ukiangalia atabaki weza mmoja kusimama tu ambaye ni Harmonize, kwa sababu Alikiba speed yake ni ya kawaida sana. Harmonize yuko sasa, nani ambaye atatengeneza competition naye? Hiyo ni kitu lakini mwisho ni kwamba uchawa utakufa. Unajua mtu aliyeibua uchawa ni Diamond Platnumz, ndivyo eh? Sasa utakufa uchawa. Bana, noma na nusu. Sasa hiyo nilikuwa nakujuza tu kwamba bana hivyo. Sasa tuendelee kumwombea uzima, aendelee kuishi miaka ya kutosha ili tuendelee kuenjoy na kumtumia katika mambo mengi ya kukuza music na mambo mengine mengine mengi sana. Let's say leo Zuwena unafikiri atakuwa na hali gani? Itakuwa noma eh?